Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة الثانية: الوسائل لها أحكام المقاصد. Sheikh Abdurrahman As-Saidi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Qawaid wal-Usul al-Jami'a wal-Furuq wat-Taqasim al-Badi'atu an-Nafi'a, katika kaida ya pili au hukumu ya pili, mtunzi rahimahullah ta'ala ameweka hukumu ambayo ni alwasailu laha ahkam almaqasid, na tulitangulia kutaja baadhi ya uchambuzi wa Sheikh rahimahullah ta'ala katika kaida hii, lakini vile vile tukataja baadhi ya masala ambayo yamefungamana na uchambuzi ule kwa mujibu wa mifano ambayo Sheikh rahimahullah ta'ala amefungamanisha. Wakati anaendelea kuchambua kaida hii ambayo ni alwasailu laha ahkam almaqasid, maalum inatambulikana kwamba alwasail jamu wasila kama tulivyotangulia kupita hapo mwanzo, na wasila ni ile njia inayotumika kwa ajili ya kufikia malengo. Almaqasid ni jamu ya maqsad, na maqsad maana yake ni malengo. Kwa Sheikh anasema walihadha min furu'i hadhihi alqaida, na kwa sababu hii ambayo sisi tumetaja miongoni mwa matawi ya kaida hii, jamii furudhi alkifayati min adhanin wa iqamatin wa imamatin as-sughra wa imamatin as-sughra wa imamati as-sughra wa kubra. Miongoni mwa matawi ya kaida hii, katika mambo ambayo yanazaliwa ndani ya kaida hii, ya kwamba fardhi kifaya zote. Tukisema fardhi kifaya tunakusudia zile fardhi zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezilazimisha kwa Waislamu, fardhi ambazo zitatosheleza kwa baadhi ya Waislamu kuzisimamia. Akasema min adhanin, miongoni mwao adhana. Tukija msikitini anayeadhini ni mmoja, na jamaa inaweza ikajaa mpaka nyuma, kwa sababu ni fardhun kifai, ni fardhu kifaya, anasimamia yule anayetosheleza. Wa iqamatin, na vile vile kukim sala maalum, inatambulikana kwamba masala ya iqama anasimamia muadhin, yule aliyeadhini adhana, yule ndiye anasimamia iqama. Biamrin min al-imam, baada ya kuamrishwa na imam. Imam akishakumwamrisha muadhin qim sala, maana yake mwenye kuqima anatakiwa qim sala. Hiyo wanaita wanavyuoni amrun sarih, amri ya moja kwa moja, au amrun dhimniyun. Kuna baadhi ya amri zinakuwa ni amri za kiujumla, anamwambia imam muadhin, ikifika muda fulani wewe kim sala, hata kama mimi sikusema. Kwa hivyo hizo ni fardhu kifaya. Wa imamatin sughra, na uimamu ambao ni mdogo. Wa imamatin al-kubra, wa imamatin kubra, na uimamu ambao ni mkubwa. Tofauti yake inawezekana kulingana na misikiti, kwamba baadhi ya misikiti inasaliwa Ijumaa na misikiti mingine haisaliwi Ijumaa. Imam anayesimamia msikiti ambao unasaliwa Ijumaa, maanake huyu anakuwa imamun kabir, yajibu alayhi an yakuna ma'ahu ilmun fi mas'alati al-imamati al-kubra, lazima awe na ilmu kubwa katika masala ya uimamu wa hali ya juu ya level. Na vile vile msikiti ambao hausaliwi Ijumaa, Unakuwa imamu wake ni imamatu sughra, na yanaweza yakazaliwa baadhi katika hali hizo mbili baadhi ya masala. Wa amrin bil ma'ruf, na vile vile kuamrisha mema na kukataza maovu. Amrun bil ma'ruf, mtunzi rahimahullah ta'ala kahesabu ni katika fardhu kifaya. Wa hadha fihi khilaf baina ahli al-ilm, hapa kuna khilaf kubwa mbele ya wanavyuoni rahimahumullah aljamii, kwamba hal al-amr bil ma'ruf fardhun kifai. Tukisema fardhu kifaya, maana yake wanatosheleza baadhi ya watakaosimamia kuamrisha mema na kukataza maovu. Lakini ala sahih kwamba kuamrisha mema na kukataza maovu ni fardhu ainin, ni fardhu ain, inamwajibikia kila mmoja katika Uislamu. Fardhu ain, sio fardhun kifai, fardhu ainin ala al-a'yan. Kila Muislamu itamwajibikia kwa mujibu wa ilmu yake, kwa mujibu wa fahamu wake, kuamrisha mema na kukataza maovu, na wala sio ni kazi ya mtu fulani au kazi ya watu fulani. Kwa hivyo amrin bil ma'ruf wa nahyin 'anil munkar, wa amrin bil ma'ruf wa nahyin 'anil munkarin, wa jihadin lam yata'ayyan, na zile jihadi ambazo sio jihadi za fardhu ain. Kuna baadhi ya jihadi sio jihadi ambazo ni fardhu ain, kama vile jihad talab, kama vile jihadu talabin, jihadi ya kutaka mji mmoja kuingia katika Uislamu. Jihadi hii sio fardhu ainin ala al-a'yan, sio fardhu ain kama huwa mutawwal fi kutub al-fiqh. Waziraa wa tajhiz al-mauta, na kuandaa maiti vile vile. Hii ni fardhu kifai, ni fardhu yenye kujitosheleza. Tajhiz al-mauta, kuandaa maiti, bitaghsili, kwa kumkosha, watakfini, na kumkafini, wasalati, na kumswalia sala ya maiti, walhamli, na kulibeba jeneza lake au mwili wake kuubeba, wadafni, na vile vile kumzika maiti huyo. Hayo ni masala ambayo ni fardhun kifai. Kila masala katika hayo ni fardhu zenye kujitosheleza. Watawabi'i dhalik, na mambo ambayo yanafuata nyuma ya mambo hayo, kwamba ili maiti akafiniwe lazima inuliwe sanda, ili maiti akoshwe lazima yawekwe maji. Kwa hivyo lazima vitu hivyo vipatikane, ni fardhu. Waziraa, na vile vile masala ya ziraa. Aziraa maana yake kilimo. Walhiratha, hiratha ni chini ya ziraa. Aziraa ni kilimo ambacho ni kikubwa zaidi, kinaelekea katika kuvuna, mashamba ambayo tayari yashaelekea katika kuvuna. Walhiratha, ama alhiratha ni kupalilia, bado iko katika hali ya chini zaidi. Watawabi'i dhalik, na mambo yenye kufuatilia vitu hivyo viwili, baina ya ziraa wal hiratha. Mambo yote hayo yanaingia katika fardhu min furudh al-kifai, illa al-amr bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, kama tulivyotaja hapo mwanzo. Kwa hivyo hayo yanazaliwa katika masala hayo. Wa min furu'iha, na miongoni mwa matawi ya kaida hii, as-sa'yu fil kasbi, kwamba lazima au jambo la mtu kutoka kwenda kuchuma, kwenda kupata kibarua, jambo la mtu kutoka kwenda kazini, as-sa'yu fil kasbi alladhi yuqimu bihi al-'abdu ma alayhi, kazi ambayo ataweza mja kusimamia yale mambo ambayo ni wajibu yake. Min wajibati, ni miongoni mwa wajibu, wajibati nafsi. Jambo la kwanza, wajibu wa nafsi, lazima mtu ale, lazima mtu avae ili astiri mwili wake. Ili apatikane hayo, lazima mtu apate fedha ambazo anaweza ikasimamia mambo yale, chakula chake na kustiri mwili wake. Vile vile akasema wal ahl, na kumlisha mke, wal aulad, na kuwalisha watoto, wal mamalik, na kuwalisha watumwa, yani wanadamu waliomilikiwa, min al adamiyina wal bahaim, Kuwalisha waliomilikiwa miongoni mwa wanadamu na wanyama. Wanyama wa maana wanaofugwa, mtu anamiliki wanyama lazima apate chakula cha kuwalisha wanyama wale. Kwa mfano, mtu anafuga wanyama, grupu la wanyama, anafuga kuku, mbuzi, ng'ombe, lazima ahangaike kutafuta chakula cha kuwalisha wanyama wale, lazima, kwa kuwa wanyama wale wanahitaji kula, wako chini yake yeye. Kwa hivyo jambo la yeye kutoka kwenda kazini kutafuta pesa kwa ajili ya kumlisha mnyama ni lazima kwake yeye, kwa sababu makusudio ni kumlisha. Kwa hivyo jambo la kutoka ni wasila. Qal, akasema wama yufi bihi dainahu, na vile vile kupata kile ambacho anaweza mtu akalipa deni lake. Lazima mtu atoke akafanye kazi, anadaiwa, wapi ataipata fedha kulipia deni? Atoke ende akafanye kazi. Yufi bihi daina fa inna hadhihi wajibat, haya yote ni mambo ya wajibu. Wasayu fi alasbabi, na kutoka kwenda katika sababu ambazo almuhsila laha wajibatun mithluha, vile vile kutoka katika sababu ambazo zinapelekea kuyapata mambo hayo tuliyotaja hapo mwanzo. Wasayu fi alasbabi almuhsila au almuhassila laha wajibatun mithluha, mambo hayo vile vile na kuwa wajibu kama tulivyotaja. Kama ilivyokuwa mtu yeye mwenyewe kula ni wajibu, lazima aende kazini akatafute pesa ya kutia chakula tumboni. Mke yuko ndani, watoto wako ndani, lazima awalishe. Atawalishaje? Lazima atoke akatafute kazi ya aina yote. Kutoka yeye ni lazima. Kilichomfanya yeye atoke ni lazima, kwa sababu lazima awalishe wale, lazima wale. Qal, akasema wa min furu'iha, na miongoni mwa matawi yake, wujubu taallumi adillati alwaqti, wajibu wa watu kusoma dalili za wakati. Yani anakusudia awqat as-salawat al-khamsa al-mafruḍa, wajibu wa mtu kusoma nyakati za sala tano. Lazima mtu asome sala tano, yani nyakati zake. Alfajiri inaingia saa ngapi, inatoka saa ngapi? Adhuhuri inaingia saa ngapi, inatoka saa ngapi? Hakadha. Walqibla, na dalili za kuweza kukijua kibla katika baadhi ya miji, kwamba kibla kinakuwa kinapita baina ya mashariq al-ardh wa magharibaha, kama vile Zanzibar, baina ya sehemu inayochomoza jua na sehemu inayozama jua, katikati yake mtu anaelekea kibla. Au vile vile mji wa Madina, sehemu inayochomoza jua upande wa kulia na sehemu inayozama jua upande wa kushoto, katikati yake kibla. Kwa hivyo lazima mtu ajue dalili za kibla kila eneo ambalo yeye anahitaji kupata kibla. Na ndio maana akasema wal jihad liman yahtaju ilaiha, anatakiwa mtu vile vile ajue zile pande za kuelekea kibla kwa anayehitaji kuelekea kibla. Anayehitaji kuelekea kibla, kwa mfano mtu ambaye yuko jangwani au porini au yuko baharini katika meli, ama ambao wanasali katika miji, wako wanaishi katika miji na watu, bila shaka hawa misikiti itakuwa ishawaelekeza, kila mmoja anajua akiingia msikiti uko sehemu fulani, kibla kimeelekea huku na watu wanaelekea huku. Ndio maana wanavyuoni hawakuwawajibisha watu ambao wako ndani ya miji kukitafuta kibla, laisa wajibatun alaihim, sio wajibu kwa wao. Lakini watu ambao wako majangwani na watu wako katika mapori na watu ambao wako katika fukwe za bahari au baharini, hawa ni lazima uelekee kibla kule ambaye anahitaji. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala yeye akafanya qaid kubwa zaidi, akasema hata huyo ambaye yuko jangwani hatutomwambia akitafute kibla mpaka muda wa swala uingie. Yani qaidun ala qaid. Hata huyo ambaye yuko jangwani au porini hatutomwamrisha lazima akitafute kibla mapema saa 2 asubuhi, isije ikamkuta dhuhuri. La, ikiingia dhuhuri anatakiwa akitafute kibla kuanzia muda ule sasa. Kwa hivyo hapa aliposema liman yahtaju ilaiha, kwa wale wanaohitajia kibla ni watu wawili.
Ambao wako nje ya miji tena wamehudhuriwa na swala. Qala wa min furu'iha, akasema na miongoni mwa matawi ya kaida hii, anna al-uluma ash-shar'iyyata naw'an, miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza katika hukumu hii kwamba sheria au ilmu za kisheria ya Kiislamu ziko aina mbili. Aina ya kwanza maqasid, ilmu ya makusudio. Na ilmu ya makusudio inagawika katika vipengele viwili, wa hiya alkitab was-sunna, ilmu alkitabi was-sunna. Haya ndio makusudio mawili. Elimu zote ambazo zinakuja baada ya hapo zinakuwa ni matawi tu ya kufahamu Qur'ani na kufahamu sunna ya Mtume sallam. Qur'ani ndio makusudio, watu waifahamu na waifanyie kazi. Vipi wataifahamu? Wajue lugha ya Kiarabu, wajue yani usulu tafsir, misingi ya kutafsiri Qur'ani, kupitia kitu gani Qur'ani itatafsiriwa, wajue asbabu nuzul, wajue an-nasikh wal mansukh, wajue mambo mengi ili kuifahamu Qur'an al-Karim, na vile vile hadithi za Mtume sallam, sunna, maisha yake Mtume sallam. Haya ndiyo makusudio ya ilmu mbili hizi, zinaitwa maqasid. Ama ilmu zinazokuja mbele, na Mtume akasema wa wasailu ilaiha, ilmu za aina ya pili ni wasail, ni njia tu za kupitia kufikia huko. Tunasoma mustalahul hadith ili tuweze kujua ya kwamba hadithi ya Mtume ipi ni sahihi, ipi ni dhaifu, ili tuweze kujenga hukumu. Tunasoma lugha ya Kiarabu ili kuweza kumfahamu Allah Subhanahu wa ta'ala na Qur'an al-Karim na katika hadithi ya Mtume sallam. Tunasoma sira ya Mtume ili tuweze kufahamu namna Mtume alivyoishi na hukumu gani kaiweka sehemu fulani, hukumu gani kaiweka muda fulani. Tunasoma fiqhi, tunasoma usulul fiqhi, qawaid al-fiqhiyya, na ilmu zote zilizobakia ni njia za kufikia makusudio ambayo ni mambo mawili, al-Qur'an na Sunna. Qal, akasema mithlu ulumi al-arabiyya, kwa mfano ilmu za lugha ya Kiarabu bianwa'iha, kwa aina zake tofauti. Anamaanisha kwamba Kiarabu kina ilmu nyingi, kuna mustalahat, kuna an-nahwu, kuna as-sarfu, kuna al-adabu, kuna al-balaghatu, kuna al-urudu. Hizi zote mtu akizijua anakuwa ni muhimman ilmaman fi lugha, wa yuqalu lahu lughawi, anaitwa mtu huyu ni lughawi, amebobea katika ilmu ya lugha. Qal, akasema fa inna ma'rifata alkitabi was-sunna, kwani kuijua Qur'ani na sunna ya Mtume sallam, wa ulumihima, na ilmu za mambo hayo mawili, tatawaqafu au yatawaqafu aktharuha ala ma'rifati ulumi al-arabiyya, hakika jambo la kujua Qur'ani na sunna, ilmu zote hizi ambazo zinaizunguka Qur'ani na sunna, hadithi, aqida, at-tauhid, musalah al-hadith, al-fiqh, usul al-fiqh, as-sira, ilmu zote hizo nyingi zao zinaitegemea lugha ya Kiarabu. Sheikh anasema kwa hivyo ndio maana mwanzo mtu anatakiwa vile vile aweke sawa katika lugha ya Kiarabu, au anaweza kuzungumza Kiarabu, anakifahamu Kiarabu, kisha baada ya kufahamishwa Kiarabu cha kiujumla, sasa anafahamishwa Kiarabu cha kila fani. Maana watu wa hadithi wana lugha yao wakizungumza katika maneno, watu wa fiqh wana lugha yao. Mtu wa hadithi akisema as-sunna anakusudia kitu kingine kabisa, na mtu wa fiqh akisema as-sunna anakusudia kitu kingine kabisa, na mtu wa tafsiri al-Qur'an akisema as-sunna anakusudia kitu kingine. Kwa hivyo sasa, kisha baada ya mtu kwa kushafundishwa ilmu kiujumla ya lugha, anafundishwa sasa makusudio ya wanavyuoni wa kila fani, ili mtu awe ni muliman ilmaman katika lugha ya Kiarabu. Anasema Shekhe, wala tatimu maarifatuhuma, haitimii kuijua lugha hizi mbili, Qur'an na Sunna, Illa biha, isipokuwa kuzijua lugha hizo zilizozunguka. Huwezi kabisa kuitafsiri Qur'ani kama hujui asbabu nuzul, kama hujui nasikh na mansukh, kama hujui ulumi alqur'ani bilkulliya, ilmu ya Qur'ani kama hujui, huwezi kutafsiri, kwa sababu haikubaliki kabisa ya kwamba mtu akishakujua Kiarabu tu huyu anatakiwa tafsiri Qur'ani. Abadan, haizungumzwi hivyo, haiko hivyo kabisa. Na huyu atakuwa anapotea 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 katika hali ya kupotea kukubwa, kwa sababu baadhi ya aya zinatafsiriwa na aya, tafsiru alqur'ani bilqur'an, na baadhi ya aya zinatafsiriwa na hadithi, tafsiru alqur'ani biladilla an-nabawiyya, na baadhi ya aya zinatafsiriwa bilijma', ijma' alulama, na baadhi ya aya zinatafsiriwa bil athar, na baadhi ya aya zinatafsiriwa birriwayat allati man kana qablana, na baadhi ya aya zinatafsiriwa kwa nyanja tofauti. Sasa mtu akiwa anajua Kiarabu akaenda akatafsiri tu pale Qur'ani, anaonekana anapotea. Unalikuta neno kwa uwazi wake liko vingine, lakini Allah anakusudia vingine. Na ndio maana anaweza kukutikana mtu anamuona Allah anasema min qablu, min ni harfu jarri, qablu majrur. Kwa nini kawa min qablu isiyo min qabli? Sasa utahisi kwamba Qur'ani imekosewa, Allah ana makosa. Hasha wa kalla, hujabobea katika fani ile. Qal, akasema fayakunu alishtighalu, hapo inakuwa kujihusisha. Ishtighalu manake kujishughulisha, biulumi alarabia, kwa ilmu za Kiarabu, lihadha algharad, kwa makusudio haya tuliyotaja, tabi'un lilulumi shar'iyya, inakuwa ni jambo hilo linafuatia ilmu za kisheria. Ikiwa sasa mtu anakwenda kusoma lugha ya Kiarabu, nia yake aijue Qur'ani na hadithi za Mtume, anasoma hadithi, anasoma kadha, anasoma kadha, musalahul hadithi, alfiqhi wa usul alfiqhi wa mambo yote haya anasoma, nia yake aifahamu dini ya Allah. Huyu anaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Au katika hadithi ambayo iliyokuja fi maana, anayetafuta njia au anayeshika njia kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, malaika wanainamisha mbawa zao kila anapopita yule mtu, kumheshimu talib ilm, kumheshimu mtu ambaye anatafuta ilmu kisheria. Qal, akasema wa min furu'iha, na miongoni mwa matawi ya kaida hii, anna kulla mubahin, kila jambo la halali, kila jambo la halali, tuwussila bihi, tuwussila yani mabni ala almajhul, tuwussila bihi ila tarki wajibin, kila jambo la halali ambalo limetumika jambo hilo kwa ajili ya kuacha wajibu, au fi'li muharramin, au kufanya jambo la haramu, fahuwa muharram, jambo hilo litakuwa ni haramu vile vile. Sheikh anasema kila jambo ambalo asili yake ni halali likatumika kwa ajili ya kufanya jambo la haramu, jambo hilo litakuwa ni haramu, au likatumika kwa ajili ya kuacha jambo la wajibu. Kwa mfano hapa atataja ya kwamba kwa mfano asli ya biashara ni halali, lakini watu wakawa wanauziana, mtu anauza anafanya biashara mpaka adhana ya Ijumaa inaadhiniwa, huyo atakuwa kaingia katika haramu, hata kama asli ya biashara ni halali. Au tukatoa mfano mwingine vile vile, tukasema ya kwamba kwa mfano mtu anauza visu, kisu ni halali kuuza, lakini kama anajua aliyekuja pale anataka kuchukua kisu kwa ajili ya kufanya kitendo kibaya, huyu vile vile ataingia katika haramu. Isipokuwa wanavyuoni wanasema lazima iweko sharti an yakuna maaluman au ghaliban, hilo jambo la halali lazima liwe linajulikana linakwenda kufanyiwa jambo fulani ili liingie katika haramu, sio jambo ambalo linadhaniwa. Kwa mfano tunamkuta mtu anauza zabibu, akaja mtu akasema alwasilatu laha ahkamul maqasid, wewe unayeuza zabibu, hizi zabibu huenda zikatengezewa ulevi, kwa hivyo haramu kuuza zabibu. Huyu atakuwa shibhu alfaqih, nisfu alfaqih. Huyu hajafahamu ilmu ya fiqh, anaharamisha vitu ambavyo kwa sababu inategemewa huenda ikatumiwa kwenye ulevi au kwenye kitu kingine. Ikiwa inategemewa, wanavyona wanasema la yakuna muhtamalan, An yakuna ma'luman, inajulikana hasa watu wananunua mapapai wanakwenda kutengeza togwa. Hapa kuwauzia mapapai wale ni haramu. Unajua hasa kwamba unamuuzia mtu fulani kiwembe, alhalqa, almisah kama wanaita wanavyoni, au alamwas, viwembe ambavyo mtu anakwenda kutumia kwa ajili ya kwenda kunyolea ndevu mathalan. Ihfa al-lihya wajibun ala sahih, kuweka ndevu kauli sahih ni wajib mbele ya wanavyoni. Kwa hivyo akija mtu unakwenda unamuuzia kitu kile haram, unajua kama kwenda kufanya kitu kile haram, la yajuz. Hadha huwa alfatwa. Kadhalika naqul vile vile, nasema katika masala haya, kwa mfano kinyozi ananyoa watu, asli ya kunyoa ni halal, lakini kaja mtu anataka kukatwa mikato ambayo haisihi kisheria kukatwa, huyu vile vile anaingia katika uharamu. Kwa hiyo kinyozi pale katika mkato waliokata ule wa kiduku inakuwa ni mkato wa haramu na amechuma chumo la haramu. Tayib, Shekhe akaendelea kusema akasema, walidhalika, na kwa sababu ya masala haya tuliyoyataja, yahrumu albay'u washira'u, inakuwa ni haramu kuuza na kununua baada nidai aljum'ati athani, baada ya kuadhiniwa adhana ya pili ya Ijumaa. Hapa maksudi mtunzi rahimahullah ta'ala akasema aljum'atu athani, hataka kuweka wazi ya kwamba aljum'atu yani an-nidaa athani fi aljum'a mashru', adhana ya pili inasababisha adhana ya kwanza iwe ni adhana yenye kuwekewa sheria katika Uislamu. Kutoka baadhi ya watu wanaweza kukuta kwamba wanamradi Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu ardah kwamba kafanya bid'a kwa sababu ya kuweka adhana ya kwanza siku ya Ijumaa. Wa hadha ghalatun khata'un fadihun tajahul. Uthman ibn Affan min khulafai ar-rashidin, ni katika makhalifa wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Kisha Uthman ibn Affan alipoiweka adhana ya pili, ikhwat al-Islam, kwa sababu tumekuta kwamba mijadala mikubwa inaweza ikaenea baina ahli sunna wal jamaa, hal Uthman ibn Affan mubtadi' au si mubtadi'? Ahli sunna yakhtalifuna fi hadha, watu wa sunna wanakhtalifiana, Uthman ibn Affan ni mtu wa bid'a au si mtu wa bid'a? Kaeka adhana ya pili. Alipoweka adhana ya pili, Aisha hayupo, ni mwenye ilmu kubwa kuliko masahaba wengi pale, kama si wote, au ndiye mwanamke mwenye ilmu kubwa duniani. Abdullah ibn Abbas yuko, Ali ibn Abi Talib yuko, Abdullah ibn Umar yuko, Anas ibn Malik yuko, Jabir ibn Abdullah ibn Haram yuko, Saad ibn Abi Waqqas yuko. Hawa ni masahaba kubwa wenye ilmu kubwa, Abu Huraira na wengineo. Wakati Uthman ibn Affan anaweka adhana ya kwanza siku ya Ijumaa, hawa masahaba wako Madina na wanashuhudia kitendo kile, walam yunkir alayhi ahadan, hakuna sahaba ambaye kachukia jambo lile akapinga akasema hapa kakosea Uthman. Kama tunaipinga dhana ya kwanza kwamba ni bid'a, vile vile tuipinge Qur'ani ambayo tuko nayo katika misikiti, kwa sababu imekusanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hukumu ambayo inatakiwa ifahamike ya kwamba kuna baadhi ya masala yanajengwa hukumu zake kwa makubaliano ya wanavyuoni. Wamekubaliana wanavyuoni wa Kiislamu, tena wanavyuoni wa karne hiyo, sio karne zetu. Wanakubaliana karne hiyo ya kwamba adhana ya kwanza mashruu kwa fatwa ya Uthman ibn Affan, wakati ule uongozi ni wake. Na ndio maana hapa mtunzi maksudi akaiweka aljumaa thani. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ana maneno makali sana kwa wenye kumbidiisha Uthman ibn Affan. Yani anaweza katokea mtu hana kitabu hata cha alif ba, anasimama juu ya membar anasema Uthman ibn Affan kafanya bid'a, yeye hajasaidia Islam chochote. Qur'ani ambayo tuko nayo katika misikiti na sehemu nyingine inaitwa Qur'an birasmi al-Uthmani, kaiandika Uthman, yeye ndo kaisambaza duniani, ndio Waislamu leo wanayo mikononi. Anasimama Muislamu kwa hamasa kali, hana hata kitabu cha alifu, pengine hawezi kuitafsiri hata bismillahir rahmanir rahim ambayo imo ndani ya suratul Fatiha. Anasema Uthman kafanya bid'a kwa ajili ya kuweka ya kwanza.
Hatusemi kwamba lazima watu waadhini adhana ya kwanza. Tukizungumza masala haya kwa upana wake, Mtume kaadhini adhana moja, Uthman kaadhini mbili. Mtume moja sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar moja, Umar moja, lakini Uthman mbili, Ali bin Abi Talib mbili, na baada ya hapo wengi wakaadhini mbili katika karne zilizotangulia. Tunamwambia Muislamu, ukitaka adhini moja, na hiyo ndio bora zaidi kwa sababu ni sunna ya Mtume. Ukitaka adhini mbili, hiyo vile vile sio tatizo kwa sababu ni sunna ya Khalifa Rashid biijma'i ulama. Qal, akasema liqaulihi ta'ala, tumeyazungumza haya kwa sababu Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah, endapo itakaponadiwa sala, patakapoadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Bimaana aya hii inaigusa adhana ya pili bila shaka, lakini adhana ya kwanza inaingia katika hukumu. Kwa mfano, imeadhiniwa adhana ya kwanza siku ya Ijumaa, ukiitikia adhana ile, ukimuitikia muadhin baada ya adhana ukasema Allahumma rabb hadhihi da'ati tamma, naam, indaka ajr wa yakunu mashru' biijma'i sahaba, kwa makubaliano masahaba radhiallahu anhum aljami'. Qal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay', ikitakaponadiwa sala ya Ijumaa adhana ya pili, elekeni katika utajo wa Allah, yani kusikiliza khutba na kuswali. Wadharul bay', acheni biashara hapo, haramu biashara zote. Bali baadhi ya wanavyuoni wanasema hata kama ndoa itafungwa pale, nimemuoa nimekuozesha, baadhi ya wanavyuoni wanasema batil, khilaf baina ahli alilm kwa muda ule ambao adhana itaadhiniwa. Lakini pamoja na hayo Waislamu wanauziana na wananunua na wana nini, bali inahofiwa hata ile nauli ambayo wanaichukua tingo kwenye gari wakati adhana ya pili inaadhiniwa, na yeye anakusanya nauli. Hatari kubwa. Qala, akasema wakadhalika idha khifa fawtu salati, wakadhalika idha khifa fawtu salati almaktuba. Hukumu hii haiingii katika sala ya Ijumaa peke yake, hata kama itahofiwa kupita swala ya faridhi. Unahisi kwamba swala ya jamaa mimi itanipita, usiende dukani kwanza kasali. Au khifa fawtu salati aljamaa alwajiba ala sahih, au mtu itampita. Yani maadhira, masala ya kwanza aliyoashiria hapa katika kipengele hichi, anakusudia pengine mtu zimebakia dakika 5 sala itoke katika muda wake. Kitendo cha yeye kununua vocha kutia katika simu yake itasababisha aisali swala nje ya wakati wake. Huyu ni haramu pale kununua vocha au kufanya biashara yoyote. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema kama anahofia mtu huyu kama atatia udhu, sala zimebaki dakika 5 imebakia, yeye akienda kutia udhu anahisi pengine udhu wake utachukua kipindi chote kile tangu aende akatawadhi arudi ayasali, itakuwa muda wa sala ushatoka. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema asali hivyo hivyo bila ya udhu, kwa sababu kusali sala ndani ya wakati wake ni jambo kubwa zaidi, amri kubwa zaidi kuliko mtu kuswali ya tahara. Adhima almasala. Qal, akasema hapa aliposema au khifa fawtu salati aljamaati alwajibati ala sahih, au kama itahofiwa mtu kumpita sala ya jamaa ambayo ni wajibu juu ya kauli sahih. Hapa anaashiria kuna khilaf mbele ya wanavyuoni, salatu aljamaa wajiba am ghair wajiba, sala jamaa ni wajibu si wajibu? Ala sahih insha Allah taala, wallahu a'lam, tunasema salatu aljamaa wajiba khilafan lima dhahaba ilayhi ash-shafi'iyya, tofauti na alivyokwenda madhhab ash-Shafi'i. Al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah taala anaona kwamba salatu aljamaa fardun kifai, ni fardhu kifaya. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah taala anaona salatu aljamaa sunna muakkada, sio fardhu kabisa. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala katika utafiti wake akasema salatu aljamaa shartun li sihhati as-salah. Wa ala kulli hal insha Allah taala salatu aljamaa ni wajiba, ni wajibu, kwa sababu dalili nyingi ambazo zimekuja sio uwanja wake kustaja kwa kurefusha muda. Na hiyo ndio kauli ya Sheikh rahimahullah ta'ala hapa, na ndio maana akasema ala sahih, hiyo ndio kauli sahih. Wakadhalika la yahillu albay'u, si halali kuuza, ala man yurid an ya'mala biha ma'siyah, Kumuuzia mtu jambo lolote ambalo anataka kufanyia maasi, kama tulivyotangulia, kabai'i al-asiri, kama kuuza juisi, ala man yattakhidhuhu khamran, mtu ambaye anakwenda kuigeuza juisi ile anaifanya ulevi, hufai kumuuzia juisi ile, haram. Lakini sharti uwe unajua, kama tulivyozungumza, an yakuna masharti ni mawili, yani au sharti ni moja, an yakuna ma'luman au ghaliban, inajulikana hasa huyu anakwenda kufanya vile, au watu wengi wanadhania, wanajua, dhana kubwa iko kwamba huyu anafanya jambo baya. Au silah, au kumuuzia mtu silaha, kumuuzia mtu risasi, bastola, li ahli alfitna, tena mtu wenyewe ni mtu wa fitna, pengine mtu ni khawarij, mtu ni khawarij anahalalisha damu za Waislamu, yukaffiru wulata al-umur, yara khuruj ala al-hukam min al-khawarij, katika watu makhawarij anaweza akawakufurisha Waislamu ambao wanaishi katika miji ambayo yeye anaitakidi si miji ya Kiislamu, akaisha kwamba hii ni daru kufur. Kumuuzia mtu silaha kama huyu ni haramu, hususan baadhi ya wanavyuoni wanasema fi zamani alfitna, katika zama za fitna. Au quta'u tariq, au kuwauzia silaha watu wakabaji. Quta'u tariq ni watu wakabaji, wavamizi, mujrimin. Wa bai'i albayd, na kumuuzia mtu yai, wa nahwihi, na mfano wa yai, liman yuqamiru alayhi, mtu ambaye analitumia yai kwa ajili ya kuchezea kamari. Hapa kamari inaweza ikaja katika mtazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, watu wanaweza wakakaa wakabishana huko kwamba je, akamwambia mwenzake mayai 20 unayamaliza? Nayamaliza. Ah, huyamalizi, eka laki. Eka laki moja mayai 20 nayafuta. Wakatoka wakaenda kanunua mayai 20 ili jamaa ale apewe laki. Haram, hii ni kamara. Lakini kamara aliyezungumzia hapa Sheikh Abdurrahman As-Saidi, na ndiyo aliyekusudia, ni kamari ambayo walikuwa wakicheza, kanu yuqamiruna ala kathri albayd tulan, kulivunja yai kwa urefu. Lile yai likisimamishwa kwa urefu, kulivunja linakuwa ni gumu. Kwa hiyo Waarabu wakawa wanashindana, atakayevunja mpaka kitu kadha, ukilivunja hilo mimi nakuozesha. Hakadha la yajuz, haram kuuza yai pale, kumuuzia anayekwenda kufanya vile. Tayib, na kitu chochote kile ambacho kinachezewa kamari, chochote kitaingia katika hukumu hii. Wakadhalika tahrumu alhiyalu, na vile vile inaharamika alhiyal. Alhiyalu jam'u hila, alhiyalu ni jam'u hila, na hila taarifu yake ni refu, lakini vile vile kwa hapa, kwa mujibu wa tafsiri ya kiujumla tunasema ni njia, kama ilivyokuwa wasail. Yani hila miongoni mwa majina yake ni wasail, lakini hapa kaita hila kwa sababu inatumika katika baadhi ya mambo maalum, yani ni njia ambayo inatumika kubadilisha uwazi wa jambo. Alhiyalu hii ni wingi, mmoja wake ni hila, na hila ni jambo, ni njia ambayo inatumika kubadilisha uwazi wa jambo kama tutakavyotaja hapo mbele. Anasema fi jamii almuamalat, alhiyal vile vile inaweza ikawa haramu katika baadhi ya miamala yote. Tunazungumza kwamba alhila in kanat lilwusuli ila almuharram fahiya haram, fahiya muharrama ma'dhira, wa in kana lilwusuli ila almubah wa kanat mubahan fi dhatiha fahiya mubah. Hila ikiwa ni halali yenyewe, basi nasema naam ni halali, vile vile kama ilivyo katika wasail. Hapo mbele tutataja mifano insha Allah taala. Allati yutawassalu biha ila muharram, zile hiyal zote ambazo zinatumika katika haram, kalhiyali ala qalbi ad-daini ala al-madin, kwa mfano ile njia inayotumika kuligeuza deni juu ya mtu ambaye anayedaiwa. Qalbi ad-daini ala al-madin, kwa mfano pengine mtu anamdai mtu mwingine, yani wewe unamdai mtu mathalan, na yule mtu ambaye unamdai hawezi kulipa deni lile, ukachukua njia ile kumzidishia, ukamwambia kama unaweza, pengine umemwekea muda kulipa deni lile Mpaka mwezi wa 10 ushalipa. Ukafika mwezi wa 10 hana kitu, ukamwambia ukitaka lipa au utakuja kulipa mwezi wa 10 wa mwakani, lakini utanilipa milioni 5 baada ya milioni 4.5. Namdai milioni 4.5, lakini nikikuachia mpaka mwakani utanilipa zaidi ya hapo. La yajuz, haifai. Wakabai'i al-ina, miongoni mwa alhiyal kama vile bai'i al-ina. Bai'i al-ina wanasema wanavyoni, ay yashtari al-mushtari as-sil'a, yule anayenunua au ananunua bidhaa min al-bai', kutoka kwa mwenye kuuza bidhaa ile, bithamanin muajjalin, kwa thamani sasa hivi, kisha zada azaid, yani ambayo inazidi. Kwa mfano anamwambia nakuuzia chupa hii ya maji sasa hivi inauzwa 500, wewe huna pesa sasa hivi, njoo nilipe hapo baadaye, mie hapo baadaye njoo nilipe 1000, hapo baadaye njoo nilipe 1000. Thamani yake hii sasa hivi ni 500, lakini yeye anaizidisha kwa sababu hana kitu cha kulipa muda ule. La yajuz, haifai. Kisha wanaviona akasema wayabi'uha ala al-bai'. Bai'u al-ina maana yake akishakumuuzia ile bidhaa pale pale yule muuzaji anainunua tena kutoka kwa aliyenunua. Kenda dukani kanunua chupa ambayo asili yake ni shilingi 500, yeye akainunua kwa shilingi 1000 kwa sababu hana kitu, ije aje alipe baadaye kwa ziada. Akauziwa shilingi 1000, hana 1000 mkononi, kashachukua chupa tayari. Baadaye yule yule aliyemuuzia anamwambia niuzie mie kwa 500 sasa hivi. Inaitwa bai'ul ina, wakifanya Waarabu zamani wakati ule. Yule atamrejeshea tena kwa 500 ili aidiriki 500 mkononi, itabakiwa anadaiwa 500 au 1000. Ha? 1000 kama kawaida inadaiwa, 500 kishaipata mkononi, kwa sababu muamala umepita pale ni muamala wa kibabaishaji. Kasema sina pesa sasa hivi, kaambiwa chukua chupa ya maji na kuuzia, asili yake ni shilingi 500, lakini kwa kuwa huna pesa wewe utalipa baadaye kwa shilingi 1000, sawa. Akaichukua. Yule yule aliyeuza kaambia yule yule aliyemuuzia, hasa hivi niuzie mie kwa shilingi 500 kwa sababu mimi pesa nayo mkononi. Akamuuzia kwa shilingi 500, ikawa yeye kaipata 500 mkononi. Asili yake ilikuwa hana chochote cha kuipata 500. Kwa hiyo kaipata 500 kirahisi inaonekana, lakini ana deni la shilingi 1000. Wanaviona ni bai'ul ina katika masala ya biashara ya muamalat, miongoni mwa mihadhara ambayo insha Allah taala biidhni tabaraka wa taala tutaitangaza katika siku za mbele. Biashara nyingi zinapita katika uharamu na mikopo katika mabenki. Bai'ul ina haram, bai'ul ina ni haram. Watahayyulu ala isqati shuf'atin, na mtu kutumia njia kwa ajili ya kuangusha shufa. Shufa ndugu zanguni, maana yake ni hii, ashufa'atu, shufa hiya haqqu aljari fi tamalluki alaqar, ni haki ya jirani kuweza kumiliki ardhi kwa mfano, au haku sharik. Kwa mfano mimi nina mwenzangu nashirikiana naye kwenye ardhi, tunalima pamoja, ardhi yetu sote ni moja, yeye upande wa mashariki ya ardhi, mimi upande wa magharibi, tumepakana. Kwa hivyo shufa maana yake mimi nikitaka kuuza ardhi ile, kwanza nimuuzie nani? Yule ninayeshirikiana naye kwenye ardhi, ndio natakiwa nimuuzie yule kwanza. Na kama nimemuuzia mtu mwingine, sikumpelekea yule, yule ana uwezo wa kisheria kumnyang'anya ardhi ile kinguvu. Yule ninayeshirikiana naye kwenye ardhi ana uwezo wa kwenda kumfuata huyo aliyeuziwa akamnyang'anya. Hiyo wanavyoita ashufa, nguvu ya kuweza kumiliki mtu ambaye unashirikiana naye. Sasa watu wengine wanakuwa wanafanya, anaweza mtu mara moja akaamua pengine anataka kumuuzia mtu, anaambia njoo nikuuzie shamba, Naye mtumie ninashirikiana naye katika ardhi, ana shamba lake katika ardhi yetu mimi naye, lakini sitaki kumuuzia yeye, unataka kuiangusha ile shufaa yake, njoo nikuuzie wewe, lakini nikisha kukuuzia ili yeye asipate haki ya kukunyang'anya, nikikuuzia tu wewe unaigeuza wakfu. Hapo hana uwezo tena kunyang'anya ile, ishakuwa wakfu. Au nikisha kukuuzia tu unaitoa wewe zawadi kwa mtu mwingine, hiba. Unasema hii nimempa zawadi mwanangu, unaandika katika warqa. Mara moja unatungwa warqa, unaandikwa hii shamba hili kazawadiwa mtu fulani na babake, au namzawadia mtu yote, na huyo mtu anayezawadiwa kishapangwa, nafanya kukuandikia kama ninakuzawadia, kumbe nataka kuangusha shufa ya mtu asiweze kunyang'anya. Haya masala ya kumzawadia mtu ni halali asili yake, masala ya kuweka wakfu ni halali asili yake, kwa kuwa yametumika kwa ajili ya kwenda kufikia makusudio ya haramu ambayo ni kuangusha shufa, haramu. Hapo inaingia katika haramu. Qal, akasema mtunzi rahimahullah ta'ala, au biidhari thawabi ghairi almaqsud, mtu kutaka kudhihirisha thawabu ambazo hazijakusudiwa kama tulivyotaja hapo mwanzo, au idhari ziyadatin fi thamani, au anadhihirisha ziada katika thamani. Anaambia yule anayeshirikiana naye katika shamba, mimi naliuza hili, na anamjua yule anayeshirikiana naye, unauza shamba hili kiasi gani? Nauza milioni 7. Hawezi kumiliki milioni 7. Shamba hili mimi milioni 7. Huwezi, nampelekea mtu mwingine nje. Kaizidisha bei maksudi ili anayeshirikiana naye asiweze kununua. Haram, la yajuz, haram. Lialla ya'khudha ash-shafi', amezidisha bei ili yule shafi' anayeshirikiana naye asiweze kutumia ardhi ile na kuinunua, kwa sababu mtu wa kwanza kumuuzia kitu ni jirani yako. Kwa mfano, pengine ndio masala kama hayo, pengine mnashirikiana mtu katika jengo, pengine mmejenga jengo kubwa la ghorofa, ghorofa za juu zake za chini zako, ukitaka kuziuza lazima umuuzie, umtangazie yule ambaye unashirikiana naye kwa jengo lile. Hasa mwingine anaweza akatangaza maksudi kwamba hili naliuza kwa kiasi fulani, ili huyu mwenzangu nishirikiana naye asiweze kununua. Akiona anaweza kununua, aenda kumuuzia mtu mwingine, anapanga naye, fanya wakfu hii, basi hawezi kununua tena. La, wakfu pale utofanya kazi haram, kwa sababu qala wa min furuha, na miongoni mwa matawi yake qatlul musa lahu, kuua yule aliyehusiwa kwa ajili yake. Almusa lahu, ambaye kahusiwa mali akamate yeye. Kwa mfano mtu kahusia, nikifa kitu fulani kiende kwa mtu fulani, mali fulani iende kwa mtu fulani. Yule aliyehusiwa kashaambiwa kwamba mpaka mtu huyu afe. Kwa hivyo yeye akaenda akamtilia sumu, kwa sababu kishahusia akifa tu mali mimi yangu. Akatoka akaenda akamtilia sumu kwenye mali ile, haramu, harithi tena, hata kama alihusiwa. Pale wasia unafanya unakatika almusa lahu, kama vile Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha ardaha alivyohusia yule mjakazi ya kwamba akifa mtumwa huyu atakuwa huru. Yule mtumwa akatoka akaenda kumfanyia shirki Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kutaka kumua, kwa sababu kishajua akifa Bibi Aisha mimi ndio nishakuwa huru. Khalas, hapo wasia unabatilika kwa mauaji aliyofanya yule aliyehusiwa kwa ajili yake. Wa qatlul warithi, na vile vile mrithi, kuua kwa mrithi, lilmusi walmuwarrith, kumuua yule anayerithisha. Mtoto kumuua baba yake, anahisi babake tajiri ana mali nyingi, pengine ni mfalme hasa nchi, au ana biashara mbalimbali, na kiwango alichogaiwa na baba yake ni kidogo cha kutumia, anahisi hakimtoshi, na anahusudu kwa yeye ni bosi kama ilivyo baba yake, na anajua kwamba mimi baba yangu akifa nitairithi mimi mali, akafanya njama yote kumuua. Vile vile mtoto hapa anakuharithi na mali anaisahau, hata kama kazaliwa peke yake. Baadhi ya wanavyuoni akasema hata kama alikuwa kampakia kwenye gari na gari ile akawa anaiendesha rafu spidi ambayo sio ya kisheria, Pengine shaandikwa hapa asitembee mtu zaidi ya spidi 50, yeye akawa anaendesha zaidi ya spidi 55, ikapatikana ajali, mzazi akafa, mtoto akapona. Baadhi ya wanavyuoni wanasema la yarith, harithi mtoto. Qal, akasema yuaqaban, hawa watu wawili wataadhibiwa binaqidhi qasdihima, kutokamana na kule kuvunjika, yani yale mambo yao waliyofanya, binaqidhi qasdihima, kwa kuvunja makusudio yake, maana yake kwa kuvunja makusudio yao hawa watu wawili, makusudio yao wapate haraka ile mali, arithi kwa haraka, babake hafi, kaamua kumuua, harithi. Wakadhalika man talaqa zawjatahu, vile vile atakayemwacha mkewe kampa talaka, fi maradhi mautihi, katika maradhi ya mauti yake, almakhuf, mtu kalazwa, anahofiwa ya kwamba huyu akifa maradhi haya anakwenda na maji, ana pressure, ana sukari, ana stroke, kalazwa, jamaa zake ndugu zake yule mume akamfuata akamwambia, mzee, mwache huyu mke kwa sababu ukifa atarithi huyu, kwa sababu bado ni mkeo. Kwa hiyo mpe talaka ili atoke tu kwenye urithi. Pale talaka itatoka, atahesabiwa kwamba kaachika, lakini baada ya kufa anarithi. Uislamu unalazimisha lazima achukue kile kigawanyo, kwa sababu kaharamishiwa kwa maksudi, kapewa talaka ili haharamishiwe. Asli ya talaka ni halali, lakini kwa makusudio yake yanakwenda kumharamishia mwanamke ambaye kaolewa kihalali mwanzo, kumharamishia urithi wake, halas, inakuwa haingii katika masala hayo, ataachika na urithi atachukua kwa mujibu wa kigawanyo cha familia ilivyo. Qal fa innaha tarithu minhu, kwa hakika mwanamke huyo anarithi kutoka kwa mzee huyo aliyemwacha au kwa mume huyo. Wa min furu'iha, na miongoni mwa matawi ya kaida hii, adhulu zawji li zawjatihi, mume kumtia dhiki mkewe kwa maksudi, bighairi haqqin, bila haki yoyote ile. Kwa mfano mume akiingia ndani kutwa, yani nyumba haina raha, anamtafutia sababu yule mke amwache. Akiingia uso kaukunja, haambiliki, hataki, yani nyumba inawaka moto, akiingia ndani kamgeukia mwanamke, anamfanyia vitimbi vyote vile ili mwanamke yeye mwenyewe aseme sasa hivi nataka kuachwa, nishachoka, ananitesa huyo. Mwanamke akisema vile, akienda kwa kadhi, kadhi atamwambia ukiwa unataka wewe kuachwa wewe mwanamke, itabidi uachwe kwa khul'u, kwa kujivua. Ukiachwa kwa khul'u, kwa kujivua, lazima urudishe baadhi ya thamani ya mahari aliyokupa mume. Yeye kafanywa vitimbi na mume mpaka ndoa anaiona chungu. Sasa hivi anakwenda kudai talaka, anataka kujivua katika ndoa ile, anaambiwa alipie. Wanavyuoni wanasema la, halipi mwanamke, halipi ikiwa sababu za vitimbi ni mwanamume alizifanya. Kama mwanamke mwenyewe kaamua kujivua, khalas, hapo ni msala mingine. Kaamua tu kamchukia mume, hampendi, anataka sitimtaki tena, hapo atakuwa ni khulu, atarudisha. Lakini kama mwanamume ameanzisha vitimbi, fala litu'tihi shay'an min almal. Kwa hiyo utakuta wanaume wengine wanafanya hivyo ili yule mwanamke ampe kitu katika mali, liyutalliqaha, ili amwache, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wala ta'dhuluhunna, na wala msiwatie dhiki hao wanawake, litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna, ili nyinyi mwapate kuchukua na kuondoka kutokamana na baadhi ya vitu ambavyo nyinyi mmechukua kutoka kwa wanawake hao. Yani kwa kuwa umempa mahari yule mwanamke, wataka uchukue tena katika yale mahari. Kwa hiyo anamfanyia figisu ili aidai talaka mwenyewe kwa njia ya khul'u wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Sheikh anasema fala yahillu al-akhdhu minha, kwa hivyo hapo mume hatakuwa na halali uhalali wa kuchukua chochote katika mali ya mwanamke huyo, fi hadhihi alhal, katika hali hiyo hana halali. Wa minha, na miongoni mwa matawi ya qaida hii, ma qalahu al-ashab, ni ile kauli waliotaja al-ashab.
Aliposema al-ashab anakusudia watu wa madhehebu yake al-Hanabila, kwa sababu Sheikh Abdurrahman As-Saidi Hanbali al-madhhab. Kwa hivyo akasema kwamba vile vile anaingia yale maelezo walioyataja watu wa madhehebu yetu kwamba waman ahda li ghairihi hayaan, yoyote yule ambaye atakayetoa zawadi kumpa mtu mwingine kwa ajili ya kuona haya, au khawfan minhu, au anamuogopa. Umetoa zawadi lakini nia yako kwa sababu unamuonea mtu haya. Na ndio maana baadhi ya wanavyuoni wakawa hawataki kwenda katika baadhi ya maeneo. Pengine mwanachuoni anaweza akapita sehemu akashikwa na kiu, hawezi kwenda kuomba maji sehemu nyingine yote ile, anaogopa maji yale yasije yakaletwa na vitu vingine, kwa sababu ya wanachuoni wake na mandhari yake ilivyo. Watu baada ya kumpa maji akampa na juisi, kwa sababu ni sheikh anaheshimiwa. Kwa hiyo wanavyuoni wanasema ikiwa itatolewa pale zawadi ile kwa ajili mtu anamuonea haya, haifai kuchukua, au kwa sababu anakuogopa. Kwa mfano anakuogopa ikasababisha sasa wewe umpe kitu, fala yajuz. Kwa mfano mtu umenunua kitu, bidhaa, unaingia naye nyumbani, akaiona jirani bidhaa ile, na wewe ukamwonea haya, ukaamua kumpa, pengine ukampa, pengine ulikuwa umenunua ndizi, unaingia nazo nyumbani, ukamwona, ukamwonea haya, ukampa, haifai kupokea jirani ndizi ile, kwa sababu nia yako ni kwa sababu ya kumwonea haya. Lakini wanaviona anasema kama atachukua sasa, maanake katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawabariki umma wa Kiislamu ya kwamba wanavyuoni wa Kiislamu wanafafanua masala na kuwatafutia njia Waislamu katika hali ya urahisi. Kama atachukua zawadi ile, basi iwe kwa iwad, na yeye ampe kitu. Kakupa zawadi ya maji kwa sababu anakuonea haya, wewe vile vile mpe thamani ya kitu chenye thamani ya maji haya. Maji haya ni shilingi 500, mpe kitu chenye thamani ya shilingi 500 vile vile. Ikiwa ushajua ya kwamba huyu ananipa zawadi hii kwa sababu ananionea haya, haya yake tu imenipelekea mimi anipe hii zawadi. Qal, akasema wajaba alayhi rad. Kwa hivyo mtu anatakiwa anawajibika kuirudisha zawadi ile, lakini ataipokea kwa ufafanuzi tuliotaja. Wa kathirun min hadhihi alfuru', na mingi katika matawi ambayo tumeyataja, aidan vile vile dakhilun fi asli i'tibari almaqasid wan niyat, yanaingia katika hali ya kuangalia na kuchunga makusudio na nia zilizomo ndani ya vifua. Hayo matawi yote tuliyotaja, mtu kufanya hivi, mtu kufanya hivi, mtu kufanya hivi, zitazingatiwa nia. Kwa mfano mtu anaweza kaa anaumwa, lakini kamwacha mkewe hampendi kweli kweli, sasa si kwa sababu anataka kumharamishia urithi, anaumwa, hali yake taabani, umri wake mtu mzima, lakini anamhisi mkewe anamuudhi, atamzidishia maradhi amtoe roho, akaamua kumwacha katika umri ule na hali ile, hapo haitochukuliwa moja kwa moja. Na ndio maana kadhi anayesimamia hukumu za Uislamu anatakiwa ni awe ni arif, anajua vitu vingi, sio mtu anahukumu tu kamwacha katika umri huu basi anarithi huyu. La, anta la ma taarif niyata arrajul, wa hujui nia ya mtu huyu. Wa kullama kana alfar'u, na kila tawi linapokuwa, yadkhulu, linaingia, fi iddati usulin, katika misingi mingi, dalilan ala quwwatihi, kila tukiliona tawi. Kwa mfano kuna baadhi ya matawi tumeyataja kwenye kaida hii, tutayaona kwenye kaida nyingine mbele huko, maanake tawi hilo ni zito. Sheikh anasema kila tukiliona tawi linaingia katika misingi mingi, hii ni dalili ya uzito wa tawi hilo. Wa kama anna alhiyala, hili tawi la hiyal ndio zito sana, tawi la hiyal zito. Anasema wa kama anna alhiyala allati yuqsadu biha at-tawassulu ila muharramin, kama vile vile zile hiyal, zile njia ambazo zinakusudiwa kufikia katika jambo la haram, au tarki wajibin, au kuacha jambo la wajibu haram, basi itakuwa ni haram vile vile. Falhiyalu allati yutawassalu biha ila istikhraji alhuquqi, basi zile njia ambazo zitatumiwa kwa ajili ya mtu kutoa haki mubahatan ila istikhraji alhuquqi almubahati, Katika njia ya kutoa haki ambazo ni halali. Kwa mfano, mtu wewe una haki yako, unamdai mtu, una haki, unaruhusiwa kutumia hiyal kwa kuwa ile haki unayoidai ni halali, sio ya haramu. Pengine zamani huko ulikuwa mkorofi, ukawa na rafiki yako ukamkopesha bangi, wewe ukatubia baadaye, huruhusiwi kuidai tena pesa ya bangi ile, asili yake ni haramu. Lakini kama unamdai kitu cha halali, unatakiwa utafute njia ya halali kumdai, imeruhusiwa kwa sharti kama tulivyotaja, njia hiyo iwe ni halali vile vile. Maana wakati mwingine watu wengine wanasema, baadhi alawam yaqulun, kama wanavyosema wanavyoni, ibda bil batili yaatika alhaq, wewe anza na jambo la batili ili upate haki yako. Wewe fanya jambo la haram nini, haki yako si halali, tumia njia yote ya harami halali, pata haki yako. La, kwa mfano unamdai mtu pengine shilingi 30,000, ukaambia na kudai shilingi 100,000. La, yule mtu akaruka, unanidai shilingi 30,000 peke yake, sio 100,000. Ah, kumbe 30,000. Basi fanya unilipe. Ulikuwa unataka kumtajia tu kile kiasi ili ashtuke, kwa hiyo umemfanyia uongo. La yajuzi, pale uongo haufai. Baadhi ya wanavyuoni wakavua kidogo. Kwa mfano, kaja mtu pengine muda ule ambao wewe unapumzika, unalala kwako muda wa mchana, unamsikia rafiki yako anagonga na stori zake hazishi, na pengine stori zake zinasengenya watu, ukaenda ukajilaza kwenye kitanda, huna usingizi, ukaambia mwanao, kaambie kalala. Umelala kwenye kitanda lakini huna usingizi, unaambia mwanao kaambie kalala. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema yajuz, inafaa, lakini kwa maslaha, kwa sababu nitaka kumwepuka huyu bwana, stori zake hazishi, atakuchosha. Wahakadha na masala kama hivyo yanavyokwenda, biidhnillah tabaraka wa taala tutakuja kuendelea katika darsa inayokuja mbele, maelezo ambayo mtunzi rahimahullah taala anayatoa. Wallahu taala a'la wa a'lam. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa barakallahu fikum. Naam. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika masala haya ana maelezo mazito sana. Ala kulli hal, hapo tutachunga hali anayedaiwa. Kuna watu wengine anaweza kanadaiwa huko lakini hana habari, anakula kuku, anavaa vizuri, nguo za bei ghali, anadaiwa, halipi. Kila akidaiwa anasema sina, lakini anaonekana matumizi yake anajiachia. Huyu inasihi kumshtaki kwa sababu hakupi haki yako na anao uwezo. Je, kwa mfano umeipata haki yake, pengine umeletewa mzigo, kwani wewe si rafiki yake fulani, ndiye hii 100,000 yake mpelekee, sionana naye, nimemtafuta lakini mimi na safari nyingi. Ukaipata 100,000 yake ukaambia ndio nishaipata, inasihi hadha? Naam, yajuz, lakini tukhbiruhu, umpa habari, unampa habari kwamba nakudai siku nyingi hulipi na uwezo kulipa unao, nimeletewa shilingi 100,000 yako ninayo sasa hivi, ima nilipe mali yangu uchukue pesa zako, au pesa yako nakaa nayo mie. La, yani vituo kama vile yani katika vituo vya polisi mfano masala, wanavyuoni rahimahullah taala wanasema kwamba kwa kuwa vituo vile ndio vinavyosimamia masala ya kisheria katika mji, kwa kuwa vituo vile, kama unaweza kumpeleka kwa kadhi mpeleke katika mji ambao una mahkamatul qada ya Kiislamu. Lakini kwa mfano mji hauna hiyo mahakama ya kadhi ya Kiislamu, kwa mfano Tanzania bara hawana, yajuzi, inajuzu kumpeleka katika vituo ambavyo vinasimamia sheria kwa wakati ule na kwa mji ule, inakuwa niyo salama zaidi. Ukipigana naye hajakulipa, ukaanza kupigana naye, hapa amani inavunjika, damu inamwagika, fala yajuzu. Kwa hivyo kumshtaki polisi ni bora zaidi kuliko uhasama.
ambao utaingia baina yenu. Wallahu a'lam.
Nimesema jambo la mubaha ambalo litapelekea kufanyika jambo la wajibu au kufanyika jambo la haramu au jambo la mubaha.
Naam. Naam.
Je, ikiwa kisheria hapa katika kujenga hoteli ambayo hoteli hii inapatikana katika hilo jambo la halali na jambo la haramu, ambayo ni Muislamu, je, Muislamu na familia yake ni jambo yake halali? Je, jambo hili
Ama kuhusiana na swala la engineer, ikiwa anajua masala ya hoteli haya ni masala khatir, ikiwa anajua hasa kwamba mjengaji wa hoteli huu wa hoteli hii hachungi mipaka ya kisheria, nitamjengea mimi hoteli, kisha baada ya kumjengea hoteli atakwenda atajenga hoteli ile, wataingia watu watazini, wengine watafanya liwat, ulevi utauzwa. Kama na hakika haifai kujenga, na akijenga anaingia. Kama tulivyosema masharti mawili yale, an yakuna ma'luman wa an yakuna ghaliban. Masharti ni mawili, au anajua ya kwamba itafanyika jambo hilo, au dhana yake inampelekea kwamba hapa huenda akafanya, dhana kubwa zaidi ambayo inaelemea. Ama kama alikuwa hana hakika, pengine hana hakika, yeye kaitwa tu, hajui itafanyika vipi, labda ile katika sura ambayo imezoeleka. Kwa mfano mahoteli yakijengwa hapa hayachungi mipaka ya Kiislamu. Kwa hivyo tunaambia engineer, tenda zinazokuja za kujenga mahoteli bora jiepushe nazo. Naam, bora zaidi. Wallahu ta'ala a'la alam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala.